Naifungua kesi namba 102. Jennifer Ibrahim, unatuhumiwa kwa kesi ya mauaji ambayo ilitokea tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Baada ya kusababisha ajali hii, ulikimbia sehemu pasipojulikana, lakini baada ya upelelezi wetu imethibitishwa kuwa wewe ndiye muhusika wa kesi hii. Baada ya kusema hivyo, naomba nimkaribishe mwanasheria mkuu wa kesi hii aweze kutoa hukumu. Jennifer Ibrahim, umesababisha ajali ya mama na mtoto. Huu ni ukweli usiopingika. Umesababisha ajali ya mtoto ambaye hakuweza hata kuliona jua. Huenda ungekuwa makini, ajali hii isingetokea. Kwa kesi hii, naomba Jennifer Ibrahim apewe kifungo cha miaka 5. Askari unayehusika na wafungwa wa magereza, naomba umchukue binti Jennifer Ibrahim na umpeleke gerezani akatumikie kifungo chake cha miaka 5.
Mbona mimi nikikuangalia haufanani kabisa na mtu aliyeua? Unaweza ukaniambia imekuwaje kuwaje hadi ukapata kesi ya kuua mama na mtoto? Natamani sana nijue, haufanani kabisa. Bora hata sisi sura zetu na hizi ni kazi zetu, lakini wewe hapana. Mimi na wasiwasi, we huwezi ukaua, itakuwa kuna makosa tu.
Ni historia ndefu, nashindwa hata nianzie wapi. Nilijua ni rahisi, nilijua itakuwa rahisi. Nilivyotegemea imeenda tofauti. Mimi nilijua kwa kuwa mchumba wangu ni mwanasheria ataweza kunitetea, ndio maana nikaamua kuibeba kesi hii ya mauaji. Lakini mimi sikuua. Aliyeua ni mchumba wangu, ndiye aliyenihukumu mimi. Siamini kabisa, siamini kama ndo ametoa hukumu. Tena hata apepesi macho yake akiwa ameniangalia. Mimi nilimwonea tu huruma, kwa kuwa ilikuwa ni siku ya kwanza yeye kupata kazi, na hiyo siku ndo aliyofanya mauaji. Yeye ndo aliyeua, sio mimi. Nilijua itakuwa rahisi. Nitafanya nini mimi zaidi ya kutumikia hizo miaka 5? Babangu ataishi na nani? Babangu.
Unaweza ukaniambia ilikuwaje kuwaje? Kwa nini amue kukufanyia hivi? Natamani sana nijue.
Ilikuwa hivi.
Unajua mimi nakushangaa sana rafiki yangu. Yaani unapokaa unamwaza tu mchumba wako. Lakini yeye sasa sijawahi kukuona hata nakupigia simu. Zaidi ya wewe kumpigia simu. Leo anaenda kupata kazi rasmi, anaenda kuanza kazi. Hajakutafuta, hataki hata kukujulia hali yako. Lakini wewe sasa mwenzangu, ushaandaa na zawadi, unampelekea zawadi kwenda kumpongeza. Nikwambie tu mwenzangu, una moyo. Mimi kwa kweli huo moyo, huo moyo mimi kwa kweli sina. Na sitaki kabisa niupate. Yaani mtu umemsomesha, leo anaenda kupata kazi, hata kusema basi hata akutafute wapi. Wewe sasa hata kazi hufanyi. Kazana mama, kazana kabisa. Wewe naye ushaanza kuniboa. Acha niende kwao. Kwanza nimewamisi wakwe zangu, nifike nimwandalie chakula kitamu mpenzi wangu. Leo tunasherehekea, leo anaanza kazi rasmi. Atakuwa tu yupo busy, ndio maana hajanitafuta, sio kawaida yake bana. Sawa, lakini rafiki yangu nikwambie, punguza kujipendekeza kwa mwanaume. Hivi wanaume unawafahamu vizuri? Nadhani mwanaume huwajui. Usinione mwenzako hapa sijishughulishi ukaniona mimi mjinga. Nishawahi kuumizwa, ndio maana nakuonea huruma sana rafiki yangu. Haiwezekani wewe umemsomesha, haoni mchango wako. Yaani yeye hawezi kukutafuta hadi uanze kumtafuta. Hata hao wazazi natakiwa wewe ungekuwa wanakuheshimu sana. Na sijui kama wanakuchukuliaje wewe, lakini mwenzangu umezidi. Yaani umezidi, nikwambie tu ukweli.
Yaani maisha unahangaika, unafanya kazi ngumu ili uweze kupata pesa uweze kumsomesha yule mchumba wako. Aya, leo kamaliza, anaenda kupata kazi, hata kusema kwamba akutafute wapi. Toka asubuhi sijaona hata simu yako inaita. Haya, we kazana tu, kazana mama, kazana ete, lakini ipo siku utanikumbuka tu, utakumbuka haya maneno nakwambia. Hebu naomba uniache mimi, unanichelewesha. Nitakukumbuka, nitakukumbuka kwa lipi? Kwa ushauri upi ulionipa hadi niweze kukukumbuka wewe? Acha mimi ni mwai mchumba wangu, sasa hivi atakiwa nyumbani, nifike nimwandalie mapocho pocho.